Karibu tena watazamaji wa channel hii, tujitibu kupitia mitishamba au dawa ya asili. Leo mimi nakuelekeza hapa kwa namna gani utajitibu maumivu ya tumbo. Haizuru maumivu gani wakati unasikia tumbo inauma. Hauna franga ya kwenda hospitali, hauyue kifaa chochote na hauyue tumbo inaumishwa na nini. Lakini unasikia tumbo ukatakata, hauharishi, haufe chochote, ila tumbo kukata tu. Na hakikishi isikuwe homa ya tumbo, sababu homa ya tumbo ama fever typhoid nayo inatumaga tumbo kukata. Ulishahakikisha unajua kama hii haiko fever typhoid ama haiko homa ya tumbo, lakini kwa sikia tumbo kukata. Hapa na kuelekeza kwa hii majani. Majani ni hayo hii inaonekana, ndio yenyewe inatoa maua kama na hii ikishakomala, ndio maua yake ile ikishakomala. Sasa ile majani utaifanya hii. Hii majani kila watu wako na gisi wanaitaka mkabila yao. Utakata majani sa vile majani 4 wala 5 kufuatana na ikiwa mtu mzima. Unaweza kata au majani wa komala. Unakata au majani wa komala. Unakata ubwe habu ya komala zaidi. Ubwe habu ya komala unakata ubwe bungali bwa yululu bwe buko bwepesi kwa kutafuna. Unaweza kata ta 4 ama 5. Unakamata majani 4 ama 5, tafuna. Tafuna hii majani yake. Ukishaitafuna umeze maji, kisha hii uchafu yenyewe haikuregea, unatosha maji. Maji tu ndio tuko nayo lazima. Hii majani yenyewe inabakia tupa pale kwa neema ya Mungu, pale pale unasikia tumbo inanyamaza. Hii tunaiita sio lugha yangu ya kabila yangu, tunaiita malula. Sijue kama na nyinyi kabila yenu mnaita nini. Inafuatana na makabila mbalimbali. Hii ndio mti yenyewe tunaongelea, hatuongelee miti ingine ila ni hii. Hapo kwa miti mingi ila ni hii ndio tunaongelea. Majani yake, maua yake ayo hii. Hii ndio tunaongelea hapa. Hii maua yake ayo ile. Sababu ya kuwa uchungu ndio maana siye kabila yangu tuliitaka hii majani inaitiwa malula. Wewe kabila yenu utakuwa na wagisi mnaita hii majani. Hii ni dawa nzuri sana. Inatibu tumbo kwa haraka. Inatibu tumbo kwa haraka. Ukisikia tumbo ukatakata, haona hauyue ni nini, huko kusafari, huko kunjia, unajiuliza utibiwe na nini, unakamata hii, jitibu na hii. Hii ni dawa pale pale na napona. Ni dawa mwepesi na inaonekana mafasi yote, mafasi mingi inaonekana. Malula, kila kabila bako na gisi wanaiita. Na nyinyi mnaweza kuwa mko na hii mti. Unaweza ikuta iko sawa vile inabadilika rangi, inafuatana na mbolea ya ile fasi yenye ilipandiwa, lakini ni ile ile. Ni ile ile. Hapa nje kwenye maua bungali bunajifunga, habuyafungula mzuri. Ayo hii ni ile ile maua yake njoi kwa vitu vyenyewe naweza hakikisha naangalia. Hii ni maua yenyewe haiyafungula, lakini kisha ifungula inakuwa jaune. Inakuwa jaune zaidi hii maua. Hii itakutibu tumbo. Utajitunza tumbo na hii majani kwa haraka sana. Dawa nzuri, usineglige. Na ikiwa haujaumiwa na tumbo, unaweza sikuwa labda utazala mtoto anaumiwa nayo, ama siku ingine tumbo inakushika we mwenyewe, sababu tumbo inauma, unatafuna vile. Akiwa sasa mtoto, sababu ile majani yeko buchungu sana, unaweza mtafunia kisha unamtoshea toni buwili, toni buwili wa toni kabisa. Ule mtoto unaweza sikia pale pale tumbo haimuume tena, sababu ile iko uchungu sana. Asante, na wakati ingine tukutanane kwenye channel hii ya Shauri kwa Bure. Tujitibu na mitishamba, sababu tuko na Mungu aliumbi tusaidie. Asante.